Ushindi wao ni kagoli kamoja kamoja, nako kwa ajili ya uchawi. Hawana lolote hawa zaidi ya uchawi tu na matunguli. Sasa matunguli yao si tushajua, na babu tushampeleka kule, ameshaenda kuyatoa. Hawa wanakula tatu, wanakufa tatu mapema asubuhi, biashara ishaisha. Na kuanzia baadhi ya mechi hiyo Simba ndo anakalia ligi.
Mtoto Duma, mtoto mbaya yule kwa Wawa. Kwa na imani kabisa kwamba Simba tarehe 7 Jumamosi lazima achinjwe pale uwanja wa Mkapa.
Yaani Yanga wachomoki, tumepoteza hizi point mechi mbili, wanapiga sana kelele. Sasa tunamgonga kesho, atajua kwamba sasa tumemkamata bado pointi moja. Pointi zote hizo tulizopoteza tutazichukua kwa Yanga.
Mkazi wa jiji la Mbeya, shabiki kindakindaki, mwanachama wa Yanga, mwenye kadi hapa, sio utani. Nasema kesho wana Simba wajiandae kisaikolojia, wanabamizwa goli 2.
Kwa utabiri wako sasa, Yanga tegemee kula ngapi hiyo kesho?
Tatu tu zinamtosha, usije ukavunja timu.
Huyo hata tukicheza naye usiku wa leo tunamweza. Yaani huyu ni wa kwetu kwa sababu huwezi kuchezesha mkongo ambaye anacheza muziki ukamleta kwenye muziki, kwenye mpira. Simba ni kikosi kipana, hata angeumia mchezaji yoyote sisi tuna uwezo wa kumpiga Yanga. Na tuna uhakika kwamba tutamfunga Yanga bila wasiwasi.
Sisi hajapoteza mechi, tuna draw 2. Hiyo peke yake kwanza inatupa si hamasa ya kwenda kumpiga mtani wetu wa jadi kesho. Kwanza kabisa niwatoe, yani kwanza kabisa nitoe hamasa kwa wanachama na washabiki wa Yanga mkoa wa Arusha. Tujumuike wote jioni, tunaondoka hapa kuelekea Dar es Salaam kwenda kumuua mnyama. Tunakwenda kumuua mnyama, ndo kauli mbiu tunaonekana Arusha. Tunakwenda kumuua mnyama.